Asante sana. Nilikubali hili la saa 11 na bahati nzuri mimi mwenyewe nitakuwa hapa. Niwaombe tu wenzangu serikalini, ni utamaduni duniani kote, waheshimiwa mawaziri hasa, kwamba tunapokuwa bungeni ni lazima tuseme ukweli. Yaani iko hivyo. Tukiligeuza bunge hili pakawa ni mahali pa kubangaiza bangaiza hivi, haitakuwa sawa sawa. Kwa hiyo saa 11 tuje na maelezo ya jambo hili, kwa sababu kamati yako Mheshimiwa Waziri, labda mwenyekiti wa viwanda na biashara upo eh? Hebu nafikiri kuna wakati mlikuwa na watu wa TBS walisemaje kwa kifupi tu Mheshimiwa Mwenyekiti?
Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa naomba nitoe taarifa kwamba tulikuwa na semina siku ya Jumamosi. Semina ile ilikuwa imeandaliwa na viwanda na biashara, wakaja watu wa TBS, FCC na watu wa BRELA. Katika semina ile likajitokeza swala hili ambalo meli mbili za mafuta ghafi ziko bandarini kwa muda wa zaidi ya wiki mbili, lakini taarifa zilizopo na document zinaonyesha kwamba TBS wamesema yale ni mafuta ghafi. Mkemia mkuu wa serikali, document zinaonyesha amesema ni mafuta ghafi. TRA wanasema sio ghafi, sio semi refined, yapo katikati. Tukauliza, je, TRA wana maabara yao? Mheshimiwa Spika, baada ya kuuliza vile, swala lile likaanza kwenye mijadala katika makundi mbalimbali hadi likafika leo mafuta yameanza kupanda bei na viwanda vile havina tena raw material kwa maana ya mafuta ghafi na bei zinaendelea kupanda. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa wewe kufanya jitihada ya swala hili, na mimi niombe saa 11 tupate majibu ya uhakika.
Nimetoa nafasi hiyo kidogo tu kuipa picha serikali kwamba mnatufikisha mahali pagumu sana kwa mambo madogo sana, mambo madogo mno. Hivi kweli nchi hii leo wale wote tuliosoma chemistry pamoja na mimi, hivi kweli kupima mafuta kujua kama haya ni semi refined au ni crude, hiyo ni rocket science? Kitu cha dakika 15 watu wanazunguka wanazunguka. Na nilisema siku ile ya waziri mkuu, kama TRA amefika mahali hamwamini TBS, sasa yeye ana maabara yake, hamwamini mkemia mkuu huyu TRA ana maabara yake, pelekeni South Africa, pelekeni Nairobi, pelekeni London, dakika chache majibu unapata, unapiga kodi, swala limeisha.
Spika, leo umeamka salama.
Mungu akubariki.
Spika, unatosha.
Lakini tukitengeneza mazingira ya TRA ya mbabe mmoja anakaa anasema mimi, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Kama ni semi refined, pigwe kodi semi refined. Kama ni kurudi ni kurudi. Sasa ubishi wa nini? Hakuna sababu ya ubishi. Kwa hiyo tunategemea serikali itakuja saa 11 kwa kweli na majibu. Tunaumiza wananchi. Na hata hayo mafuta yanayozidi kukaa huko bandarini yatakapoingia, atakayelipia hizo gharama zote ni mwananchi mlaji. Ndio atakayeumia, wala sio hao matajiri ambao sisi tunalumbana lumbana hapa, kaa huko tunaunda kamati. Atakayeumia ni mlaji. Ndio gharama zile atapakuliwa zote hizo. Na kama mlivyosema tunaenda mwezi wa Ramadhani, sidhani kama kuna nia. Mheshimiwa Waziri, hebu kaeni mlimalize hili jambo.